Hii ni kata ndogo ya Koituimut katika kaunti ya Baringo. Kutoka mbali utafikiria ni mwanamke anayesafirishwa kwa pikipiki, lakini ole, huyu ni Philemon Kapsabit, chifu wa kata ndogo ya Koituimut. Chifu huyo ni maarufu kwa kujificha, anavalia mavazi ya kike ili kuwanasa wafanyabiashara wa pombe haramu hata wakati ambao hawakutarajia. Anasema aliamua kuvalia mavazi ya kike kwa vile eneo hilo ni mbali na kituo cha polisi ambacho kiko umbali wa kilomita 30 na hivyo kuwa vigumu kuwakamata wafanyabiashara wa pombe haramu kwa njia za kawaida.
Shida ya chang'aa ya kwetu ni kwamba inapigwa mahali mbali kidogo, na mara mingi huwa inaletwa wakati wa usiku au mchana na kwa motorbike. So unaweza kuta pikipiki inapita hapo na 10 liters na inabidi sasa ukue on toes.
Zaidi ya hayo, ameboresha mbinu yake ya kujificha kwa kiwango ambacho mkewe anasema alifahamu matukio ya mume wake kwenye mitandao ya kijamii.
Nilipoona kwa mtandao nikashangaa na hii leso, by the way sijaiona kwa muda mrefu kama siku tatu nne. Nikaistuka kidogo nikasema na ni kweli, kumbe mzee alifanya nini, alienda naye.
Kwa hivyo anapata wapi mavazi ya kike?
Yangu si leso peke yake imepotea. Kuna dera yangu smart ambayo nilikuwa napenda kuvaa. Siku zingine nikasikuta hakuna. Nikashindwa hii dera yangu imeenda wapi.
Kulingana na msimamizi wa eneo hilo, mbinu zake zinazaa matunda kwani wafanyabiashara haramu wa pombe wanapatikana.
Baada ya kushika wao, that entire area ni kama wamewacha wote. Sielewi, sijui kama ni mbinu fulani walianza, lakini mpaka saa hii sijasikia mwenye anauza.